Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, jina lako mfalme wa falme litukuzwe juu mbinguni, litukuzwe duniani Bwana mabwana, litukuzwe katika maisha yetu mfalme wa falme. Asante kwa uaminifu wako Jehova Yire, asante kwa uaminifu wako Jehova Rafa. Jioni ya leo tunajikabidhi mikononi mwako tena e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatiisha fahamu zetu e Bwana mabwana, katika jina la Yesu zipate kupokea kutoka kwako Jehova. Fungua masikio yetu ya ndani Bwana, fungua mioyo yetu na nafsi zetu Jehova Yire, tukaimarishwe na neno lako katika utu wetu wa ndani. Tunafunga mamlaka za giza, tunafunga Bwana nguvu za kuzimu zinazofanya tusielewe neno lako Jehova Yire, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana mabwana, tupe kujiburudisha na kujiimarisha kupitia neno lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen. Naweza kuketi. Bwana asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii njema ya leo ambayo Bwana ametupa tena leo, ikiwa ni siku yetu ya pili kwa habari ya somo letu lenye kichwa kinachosema kumtii Mungu ni msingi wa kumpinga shetani. Kwa maana ya kwamba hakuna namna unavyoweza ukampinga shetani akakukimbia isipokuwa kwanza umeweka msingi wako katika kumtii Mwenyezi Mungu. Na nitasoma yale maandiko yetu ambayo tumekuwa tukiyasimamia kutoka kwenye kitabu kile cha Yakobo, kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 4 mpaka ule wa 7, lakini mimi nitasoma michache pale. Anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui na Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mpaka ule mstari wa 8. Bwana asifiwe sana. Siku iliyopita tuliangalia mambo mengi na tuliishia katika lile andiko la Yeremia sura ya 1 mstari wa 10 ambapo Bwana anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, nimekuweka leo juu ya Arusha, nimekuweka leo juu ya Moshi, nimekuweka leo juu ya Tanzania, juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa sababu Biblia iko wazi kabisa, inasema mtu alilima shamba lake, wakati wa usiku alipokwenda kulala, adui akaja akapanda vitu vyake mle. Watu walipokwenda kulala akapanda vitu vyake. Na unajua wakati wa usiku ndipo ambapo nguvu za giza, ndipo ambapo shetani na malaika zake wanajaribu kupanda vitu kwenye maisha ya watu wa Mungu kupitia ndoto, kupitia mambo kadha wa kadha. Wanapanda vitu viovu, wanapanda vitu viovu kwenye maisha ya wataua. Ndio maana Bwana anasema, nimekuweka juu ya mataifa, nimekuweka juu ya mataifa ili kung'oa vitu ambavyo vilishapandikizwa na kubomoa vitu vilivyojengwa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Bwana asifiwe sana. Inawezekana kwenye ndoa yako kuna vitu vimejengwa. Inawezekana kwenye kanisa letu kuna vitu vimejengwa, vimepandwa, ambavyo vinatakiwa kung'olewa, ambavyo vinatakiwa kubomolewa na kuharibika. Inawezekana kwenye kazi yako adui kuna vitu wamepanda, kuna vitu wamejenga. Unajua Bwana anasema siku ya leo kwamba ametuweka sisi kuwa manabii juu ya mataifa ili tuweze kung'oa, ili tuweze kubomoa, ili tuweze kuharibu. Kama hayupo mtu wa kuharibu, maana yake hivyo vitu vitaendelea kushamiri. Kama hakuna mtu wa kung'oa yaliyopandwa na Ibilisi, maana yake vitaendelea kushamiri, na haiwezekani tuweze kuyaacha mambo maovu yaendelee. Ni lazima tusimame kwenye zamu yetu, ni lazima tumtii Mwenyezi Mungu ili tupate nguvu, tupate uweza, tupate mamlaka ya kung'oa kila kilichopandwa, ya kubomoa kila kilichojengwa, ya kuharibu na kuteketeza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa unajua shetani anapoingia mahali, tuliangalia Biblia inasema mwivi haji ila aibe, aangamize, achinje, aharibu. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tena. Shetani anapoingia mahali, kitu cha kwanza anatafuta uhalali wa kumiliki hilo eneo, uhalali wa kukaa hapo walipo. Kama ni kwenye ndoa yako, kama ni kazini kwako, kama ni kwenye maisha yako, kama kanisani kwako, anatafuta uhalali wa kuingia hapo na kukaa na kuketi. Na unajua moja kati ya uhalali mkubwa sana unaompatia shetani umiliki wa mahali ni dhambi. Ndio maana utakaa kwenye ndoa, utatoa mimba, unajua shetani anaona, anakimbilia, anachukua ile mimba iliyoharibiwa, anakwenda kufanya maagano, anapata uhalali wa kukaa hapo. Umtoi, mimi nakwambia. Anapata uhalali wa kukaa hapo, anafanya maagano yake. Akishapata uhalali, anatafuta kiti, anatafuta mahali pa kuweka kiti chake. Anatafuta mahali pa kuweka kiti chake. Kuna siku moja tulikuwa tunamwombea binti mmoja. Unajua tukawa tumeshika tu sehemu hizi. Anasema yule pepo anasema, hapo ndipo kwenye nyumba yangu, umeshika kwenye nyumba yangu. Umeshika kwenye nyumba yangu. Umeona? Tumeweka mkono tu sehemu hizi za kitovu chini hapo. Anasema hapo ndio kwenye nyumba yangu. Kwa nini? Ametafuta, amepata uhalali, akatafuta mahali pa kukaa, mahali pa kuketi, akaweka kiti chake. Na anapoweka kiti chake anajiwekea ngome za kumlinda mahali pale, msimguse. Ndio maana mpaka kuingia lazima uvunje ngome, mpaka kuingia lazima uguse kiti, mpaka kuingia lazima uvunje ule uhalali. Ndio maana Biblia inasema mtiini Mwenyezi Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Hamjamtii Mungu, shetani hawezi kuwakimbia. Hamjamtii Mungu, shetani hawezi kuwasikia. Anasema Paulo namjua na Yesu namjua, lakini ninyi ni wakina nani mnaonifukuza? Maana mimi niko kwa uhalali, unajua, sijaketi mwenyewe tu kwa kukaa. Nimekaribishwa. Bwana asifiwe sana. Lakini ahimidiwe Mungu Bwana wetu katika Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alimwaga damu yake ya thamani. Biblia inasema akazishangiliza nguvu za giza pale msalabani, akazigongomea, unajua, akazifanya mkogo pale msalabani, akazivunja, unajua. Ndio maana tukienda kwa mamlaka yote tunafuta uhalali anaomiliki kanisani kwetu kwa damu ya mwana kondoo, tunavunja ngome zake, tunaharibu kiti chake cha enzi, tunamfukuza, unajua, maana mkuu wa ulimwengu huu hana kitu kwa Mungu wetu, najua. Na kama hana kitu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, vile vile hana kitu kwetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kabla hujamwacha shetani afike mahali pa kufanya vitu hivyo vyote, kutafuta uhalali, unajua, kujiwekea, kutafuta mahali pa kukaa, kujiwekea ngome, Biblia inasema mpingeni, mpingeni, msimuache afanye hayo yote, msimuache apande, msimuache ajenge kwenye ndoa zenu, msimuache ajiimarishe, mpingeni naye atawakimbia. Lakini sharti mojawapo ni kumtii Mungu kwanza. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 5, Biblia inasema hivi. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 5 Mstari ule wa 8 mpaka wa 9. Biblia inasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Mstari ule wa 9, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Bwana asifiwe sana. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Na Biblia inasema kwenye Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 6, anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sasa imani, anasema imani ndio inayokufanya umpendeze Mungu. Unapompendeza Mungu unajikusanyia nguvu, unajijengea uhalali wa kumpinga shetani. Bwana asifiwe sana. Peter anatuonya, anasema tuwe na kiasi na kukesha. Unajua lile neno kiasi kwenye Biblia ya Kiingereza inasema be sober. Maana yake msiruhusu kushambuliwa na Ibilisi, msiruhusu kuingiliwa, muwe macho, mfunguke, muwe tayari wakati wote, kwenye ndoa zenu, kwenye kazi zenu, kwenye kanisa lenu, kwenye maisha yenu. Msilale usingizi, muwe macho ili kumpinga huyo shetani. Katika kusema hivi, Peter anakumbuka kabisa, anakumbuka sana alivyoshindwa kuwa macho pale Getsemane. Badala yake alilala usingizi. Wewe soma ile Mathayo sura ya 26. Mathayo sura ya 26 kuanzia ule mstari wa 38. Mathayo sura ya 26, sura ya 26 mstari wa 38 mpaka kuendelea pale. Anasema hivi: ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili udhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa macho. Yesu alikuwa anamjua mshitaki wetu anavyozunguka zunguka. Alikuwa macho, unajua. Anakwenda anamuomba baba yake, anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Anakwenda anaomba, anarudi, anawakuta wamelala, unajua, wamerelax, unajua, kama vile hakuna vita katika ulimwengu wa roho. Yesu anarudi tena anamwambia Petro, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Unajua, ikafika mahali Yesu akafika akamwambia, haya sasa twendeni. Lakini unajua nini kilichotokea? Kwa sababu hawakuwa wamekesha, kwa sababu hawakuwa macho, hawakuwa wanajilinda. Saa inakuja wale washitaki wa Yesu wanamwambia Petro, inaonekana wewe unafanana na yule mtu, wakati Yesu amekamatwa. Petro anasema, mimi hakika simjui mtu huyo. Simjui mtu huyo jamani, simjui, msiniunganishe naye. Amekosa ujasiri, amekosa nguvu ya Mungu ndani yake, amekosa uwezo wa Mungu kwa sababu hakuwa amejiandaa, unajua, hakuwa amejiimarisha katika utu wake wa ndani, hakuwa amejitia nguvu katika utu wake wa ndani. Ndiyo maana tunasema maisha ya Mkristo ni kama miguu miwili ya mwanadamu, maombi na neno la Mungu, maombi na neno la Mungu, maombi na neno la Mungu, mpaka tunaondoka hapa ulimwenguni, unajua. Maana kwa njia hiyo ndiyo tunakuwa imara, ndiyo tunakuwa macho, ndiyo kukesha kwetu. Unajua, mshtaki wetu anapokuja tunampinga kwa sababu tunamuona. Maombi yale ya Yesu, unajua, yalimpa nguvu ya kufanya mapenzi ya baba yake na kukataa ofa zote za kishetani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Si unajua tuko kwenye kipindi cha uchaguzi.
Zinaweza zikaja pesa nyingi tu kwa njia mbalimbali, unajua. Hata umchague mtu ambaye roho yako inajua kabisa kwamba huyu hafai, lakini unajua kwa sababu hatujajiimarisha rohoni, yamkini hata watumishi wa Mungu wanapokea pesa ya aibu, unajua, na wanasimama kwenye majukwaa wanaanza kuwanadi watu na kusema Mungu amewaambia, unajua. Biblia inasema malaika wasioilinda enzi yao, wasioilinda enzi yao, Mungu aliwahukumia adhabu. Watumishi ambao hatutakaa tulinde enzi yetu, tulinde nafasi na heshima ambazo Mungu ametupa, tukaamua kufanya mambo ya aibu kwa sababu ya kuwapendeza watu, mimi nakwambia Mungu atatuvua mamlaka yetu, Mungu atatuvua heshima yetu. Anasema mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Maana yake mtu akimtumikia katika mapenzi yake, sio katika mapenzi ya wanadamu, ndiyo heshima ya Baba inakuja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haiwezekani upate nguvu za kumpinga shetani kama hujakesha na kuomba, unajua, kama hujakaa macho. Anasema be sober, iweni na kiasi, unajua. Petro akikumbuka jinsi alivyomkana Bwana wetu Yesu Kristo, ndio anaandika mambo haya kutusisitiza, maana amepita hiyo njia. Amepita hiyo njia. Wakristo, maisha yetu ya sasa tunaishi, utafikiri hatuna upinzani, utafikiri hakuna nguvu za giza. Mimi nakwambia hauoni tu, lakini laiti ungelikuwa unaona ungeshangaa. Badala mshtaki wetu shetani anasema ni kama simba anapita pita kutafuta mtu aliyekosa kiasi. Anapita pita anamtafuta mtu asiyeweza kujitawala ili aweze kuingia na kujenga mambo yake. Anapita pita anatafuta mtu ambaye hana ufahamu wa rohoni ili aweze kummeza. Anaangalia nani amekosa kiasi kwenye maisha yake, nani amekosa kiasi kwenye maneno yake, nani amekosa busara na hekima kwenye mambo yake, nani amekosa kujitawala kwenye maeneo yake. Anatafuta upenyo, unajua, anatafuta kuingia. Ndio maana unaweza ukasimama ukamwambia shetani, na kupinga kwenye mawazo yangu, na kupinga shetani kwenye kinywa changu, na kupinga kwenye ndoa yangu, na kupinga kwa watoto wangu, na kupinga maana namtii Mwenyezi Mungu, na kupinga ibilisi, na kupinga. Biblia inasema mpingeni naye atawakimbia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa swala la kumpinga sio la Mungu tena. Mungu ashatuambia mpingeni, mpingeni, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mungu amemaliza. Peter akikumbuka shetani alivyomshinda kwa kumfanya amkane Yesu, anasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Na nilikwambia, naendelea kukwambia, anachotafuta ibilisi ni kuharibu imani yako. Atakuletea mafundisho ya uongo, atakuletea mafundisho ya giza, atakufanya upoe kiroho, atakupa shughuli nyingi tu usije kwenye maombi, atakupa mambo mengi tu usisome neno la Mungu, ili imani yako iweze kushuka na kuyumba na kupotea, ili aweze kujenga vitu vyake kwenye maisha yako, ili aweze kukutawala. Biblia inatuambia msimpe ibilisi nafasi, msimpe ibilisi nafasi. Maana nafasi ya yeye kuketi na kutawala na kufanya vitu vyake tunatoa sisi wenyewe, ni hiari yetu. Unaweza kumpa ibilisi nafasi kwenye mawazo yako, unaweza kumpa ibilisi nafasi kwenye kinywa chako. Ndio maana Daudi anasema kwenye Zaburi, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu Bwana yapate kibali mbele zako, Bwana na Mwokozi wangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwani anavyosema mwanamke mpumbavu anaharibu nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Anaharibu haribuje? Manake anatoa nafasi, unajua. Anatoa nafasi kwa ibilisi. Mimi nakwambia huna namna ya kutokumpa nafasi ibilisi isipokuwa umempinga kwenye maisha yako. Ili uweze kumpinga shetani, kuna mambo ya kuzingatia. Na kama nilivyosema, jambo la kwanza ni kumtii Mwenyezi Mungu kama kichwa cha somo kinavyosema. Kumtii Mungu ni msingi ulio imara sana katika kumpinga shetani.
Mstari wa 4 tuliosoma kwenye kitabu cha Yakobo, Yakobo anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kuwa kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Mungu anapotuita wazinzi, anatuita katika hali ya rohoni, unajua. Kama vile katika Agano la Kale ambapo yeye anasema ni mume wa Israel. Yeye ni mume na Israel ni bibi harusi. Ukisoma kwenye ile Isaya, kitabu cha Isaya 54, Isaya 54 mstari ule wa 5 anasema hivi: kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israel ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia. Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupwapo, asema Mungu wako. Yeye Mungu ni mume, taifa la Israel ni bibi harusi au ni mke. Sasa anaposema kama mwanamke asiyekuwa mwaminifu anavyomuacha mumewe, ndivyo sisi tulivyomuacha Mungu wetu. Mwanamke asiye mwaminifu anapokwenda kufanya uzinzi, anapomuacha mke wake, mume wake, anasema ndivyo sisi tunapomkosea yeye, tunapoamua kumuasi yeye, tunapoamua kutokutii sheria zake, tunakosa ule uaminifu. Anatufananisha na mwanamke muasherati, mwanamke mzinifu. Ukisoma kwenye ile Yeremia sura ya 3 mstari wa 20 anasema hivi, anasema hakika kama vile mke amwachavyo mumewe kwa hiana, ndivyo mlivyonitenda mimi kwa hiana, e nyumba ya Israel, asema Bwana. Sasa hebu niambie, kama mwanaume anafahamu fika mke wake amemsaliti, amemfanyia hiana, huyu mwanamume unajua atapata nguvu ya kumwekea ulinzi huyu mwanamke, atapata nguvu ya kumhudumia na kumpenda, atapata nguvu ya kumtetea huyu. Unajua anaondoa zile privileges zote alizokuwa anaweka, manake nimesalitiwa, ametafuta mtu mwingine anayemuona ni bora kuliko mimi. Ndicho Mungu anachosema. Ndiyo maana tunapofanya dhambi, Mungu anaondoa ulinzi wake kwetu. Tunapofanya dhambi, Mungu anaondoa zile profit zote, baraka zote ambazo alitukusudia, anaziondoa, unajua. Na anapoondoa ulinzi wake, ndipo shetani anapoingia kuvamia ndoa zetu, kuvamia maisha yetu, kuvamia kanisa letu. Maana tumetoa mwanya, tumemkataa Mungu, tumeonyesha hali ya kutokuwa uaminifu kwa Mungu, tumepeleka uaminifu wetu kwa mtu mwingine, tumefanya uasherati na mtu mwingine kwa kutokumtii Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunapokorofisha rohoni, Mungu anatuona sisi ni wazinzi, tumemwacha yeye, tumeenda kwa mume mwingine. Ndio maana sehemu nyingine anatuita, anasema kwenye Marko 8:38, anasema na Mathayo ile 10, 16, 14, anasema anatuita sisi ni kizazi cha zinaa, kizazi kisichomtii Mungu, kizazi kikaidi. Tunawezaje kupata nguvu za Mungu kama tunashindwa kumtii Mungu? Ukisoma ile Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 11 na ule mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema hivi: laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam, mchukuliane nami, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Paulo anawaambia Wakorinto, nawaonea wivu, Niliwaposea mume mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Sisi ni mabibi harusi, ili niwapeleke kwake mkiwa mabikira safi, mkiwa watakatifu, mkiwa watu waaminifu wenye kumcha Mungu, ili mpate haki zote zile za kutunzwa na Mwenyezi Mungu. Kuto kumtii Mungu, ndugu zangu, ni kama kuvunja agano la ndoa, ni kama kuvunja viapo vya ndoa. Uhusiano wetu na Mungu zaidi sana ni uhusiano kama wa bwana harusi na bibi harusi. Tunapotenda dhambi tunaonyesha kutokumtii Mungu, tunaonyesha kusaliti mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Na kama tunasaliti mahusiano yetu, tunawezaje kumpinga shetani? Manake tunajionyesha kwamba tumemkataa Mungu na tumejiconnect na Ibilisi. Ndio maana mtu yoyote yule anayekwenda nje ya ndoa yake lazima atamdharau mkewe au atamdharau mumewe, lazima hatampa heshima anayostahili, lazima atamuonyesha tu ile hali ya kudharaulika. Kwa nini? Uaminifu tayari haupo. Ndivyo Yesu anavyotuona. Kama hamnichi mimi, kama hamnitii mimi, maana yake mmenidharau, maana yake hamuhitaji kitu kwangu, maana yake mnaona siwezi kuwahudumia, maana yake mnaona siwezi kuwatetea, mnaona siwezi. Mmekwenda kwa aliye bora zaidi, mmekwenda kwa mwenye nguvu zaidi. Ndio maana anasema mtiini Mwenyezi Mungu, mpingeni shetani. Bwana asifiwe, naye atawakimbia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 5, anasema Roho Mtakatifu anatutamani sana, anatuonea wivu, anatutamani kiasi cha kuugua, unajua. Anatuonea wivu, anatuonea shauku. Maana yake Roho Mtakatifu ndani yetu anatamani commitment yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anatamani kuimarika kwa mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu na Bwana Yesu Kristo. Anasema anasikia wivu. Kwa nini? Hawa watu hawaelewi faida ya kudumisha mahusiano yao na Bwana Yesu. Hawa watu kwa nini hawaelewi hii faida? Anatushangaa. Maana Mungu wetu ni Mungu wa wivu, unajua. Ndio maana anasema usiabudu miungu wengine, usiabudu miungu wengine. Unapokwenda kwa waganga, unapokwenda kwenye ushirikina, unajua ni miungu mingine. Unapotegemea vitu vingine, Mungu anasikia wivu, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, usinichanganye. Unajua, ukimchanganya tu Mwenyezi Mungu, Mungu anaamua kukaa pembeni, unajua, wala hawezi kuingia hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh, jioni ya leo ni jioni ya kumlilia Mungu na kumwambia Bwana, nipe roho ya kukutii wewe, nipe roho ya kukutii wewe. Ni jioni ya kupinga mamlaka za giza katika ulimwengu wa roho, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Anasema mpingeni naye atawakimbia. Bwana asifiwe sana. Hebu tusimame wote jioni ya leo. Ninahitaji mtu mwenye hasira ya kimungu, mtu mwenye hasira ya kimungu anayeweza kumwambia shetani, nakupinga kwenye ndoa yangu, na kupinga kazini kwangu, na kupinga kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Tumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Hebu bubujika ndani ya moyo wako, mwambie Mungu, ninakuja mbele zako, ninakutii na ninampinga shetani kwenye maeneo yote ya maisha yangu. Nenda mbele za Bwana sasa. Kuongea kwako ndio ukombozi wako, kutamka kwenye kinywa chako ndio ukombozi wako. Usinyamaze kimya, mtu wa Mungu, nenda mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Ee Mungu, tunakuja mbele za uso wako Jehova, kama watoto tupendwao katika Yesu Kristo. Hata wale ndugu zangu wanaonisikiza kwa njia ya redio, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana, ninaungama kwa ajili yao, ninaungama kwa ajili yetu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tumeshindwa kumpinga shetani kwa sababu tumeshindwa kukutii wewe. Siku ya leo tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba Mungu utusamehe, utupe neema ya kulitii jina lako Bwana, ya kukucha wewe Jehova. Tunapinga nguvu za giza kwenye familia zetu, tunapinga nguvu za giza kwenye ndoa zetu, tunapinga nguvu za kishetani kwa watoto wetu, tunapinga nguvu za kishetani kwa Hai, kwa damu ya mwana kondoo tunampinga shetani kwenye afya za miili yetu, tunampinga shetani kwenye ufahamu wetu, tunampinga shetani kwenye kanisa letu, tunampinga shetani kwa jina la Yesu. Muachie huyo kwa jina la Yesu. Achia watoto wake kwa damu ya mwana kondoo, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia mume wake kwa damu ya mwana kondoo, achia ndoa yake kwa jina la Yesu, achia afya yake kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya mwana kondoo, toka jini mahaba. Tunakupinga kwa jina la Yesu, tunakupinga kwa damu ya mwana kondoo, tunakupinga kwa moto wa Yesu. Piga kwa moto wa Yesu Kristo aliye hai. Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la